Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea katika darasa yetu ya fiqhi, tulikoma katika sehemu ambayo inayoonesha kwamba swala ya jamaa, je, ni faradhu aini au ni faradhu kifaya? Tukasema ya kwamba wakad takunu aljamaatu fardhu aini, mara nyingine swala jamaa huwa ni fardhu aini. Wakati gani salatu aljamaa inakuwa ni fardhu aini? Kama fil jumaati, kama vile wakati wa salatu aljumaa, basi swala jamaa hapa huwa ni fardhu aini ala man tawaffarat fihi shurutu wujubiha, kwa yule ambaye kwamba zile sharti za kuwajibika kwamba yeye ni mwenye kuswali salatul jumaa, basi salatul jumaa kwake inakuwa ni faradhi. Kwa hivyo swala ambayo kwamba inayokuwa jamaa yake ni fardhu aini, tukasema ni salatul jumaa. Anasema wakad takunu sunna, na mara nyingine salatul jamaa inakuwa ni sunna. Wakati gani? Kama fil janaza, kama vile katika salatul janaza, salatul idaini na swala ya tarawehi, na vile vile witri ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile vile pia kusuf na khusuf, kupatikana kwa jua na kupatikana kwa mwezi, wal istisqa, na swala ya kutaka kunyesheshwa mvua. Hii pia inakuwa ni sunna jamaa yake. Anasema wakatakunu mubahatan, na mara nyingine swala jamaa huwa ni mubaha, kama fi sunani rawatib, kama vile katika hizi sunna qablia, baadia, salatu tasbihi, hizo ni mubaha jamaa yake. Asema wakatakunu makruhatan, na mara nyingine huwa swala ya jamaa ni makruhu. Wakati gani? Kama fil adai khalfa alqadai wa aksuhu, ni huwa ni makruhu wakati gani? Wakati ambapo kwamba yule ambaye ni maamuma yeye akawa anafanya ada, yani anaswali swala ndani ya wakati, na yule imamu akawa anailipiza ile swala, au ikawa kinyume chake, ikawa huyu ambaye kwamba anayeswali yuwaswali ndani ya imamu, yani yuwaswali swala ndani ya wakati, na maamuma yuwaswali nje ya nini, yuilipiza ile swala, basi wakati huo jamaa inakuwa ni makruhu. Anasema wakatakunu mamnuatan, na mara nyingine inakuwa swala jamaa haifai jamaa kama ile. Wakati gani? Idha ikhtalafa nadhmu salati al-imami an salati al-ma'mum, wakati itakapotofautiana sawa ile mfano wa swala na swala nyingine. Mfano wake ni vipi? Yani ka salati subhi khalfa al-janaza, kama mtu ayuwaswali swala subhi, tuseme imamu yaswalisha salatu subhi sawa, na wewe maamuma unafuata kule nyuma, ama imamu yaswalisha salatul janaza, kisha wewe nyuma ambaye kwamba ni maamuma unaswali salatul fajri, itaingiliana kwa lio. Katika salatul janaza hakuna rukuu, hakuna sujud, hakuna i'tidal, ni qiyam peke yake. Kwa hivyo hapa itakuwa haifai wala haitoswihi jamaa kama ile. Hapo tushamaliza katika masala ambayo kwamba inayofungamana na swala ya jamaa. Tukiingia katika salatul janaza, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haithu qal sallu ala sahibikum, mswalieni huyu maiti yenu. Na hapa kuna tanbihi muhimu sana. Kuna watu ambao kwamba imamu kama imamu inakuwa si vizuri kuwaswalia. Si kwamba ni haramu hawaswaliwi, la, wataswaliwa, lakini ni vizuri tukawajua ni watu gani ambao kwamba imamu hawaswaliwi. Na hii yote imetokamana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa bwana fulani ambaye kwamba aliyejiua mwenyewe, Mtume alisema nini? Sallu ala sahibikum, swalieni mtu wenu, mimi siwezi kufanya nini? Siwezi kumswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletwa janaza na akauliza kwamba huyu mtu alikuwa na deni, ndiyo, ni nani atakayemlipia? Ikawa hakuna mtu aliyejitokeza kumlipia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mswalieni nyinyi huyu, mimi sitofanya nini, sitomswalia. Kisha mmoja akasema, Rasulullah, mimi nitachukua dhamana yake. Akasema sawa. Mtume akamswalia.
Hii ulama wanasema si kwamba ni haramu huyu mtu kumswalia, lakini kwa sababu mtume ni kiongozi, ili kuonesha uovu wa hili jambo ambalo kwamba linalofanyika, basi na yule ambaye kwamba ni kiongozi kwa wakati ule ni vizuri kutomswalia. Vile vile pia tariku swala, jitu ambalo kwamba halijui msikiti, mtu ambaye kwamba hajui kumsujudia Mola wake, siku atakapokufa na madamu hajawahi kusikika akikashifu swala ama kuikataa swala, ayoacha swala sababu ya uvivu tu, sababu ya shughuli zake, basi huyu pia imamu au ule kiongozi aliyoko katika ule mji pale afaa asimswalie. Ni vizuri kutomswalia ili kusudi watu waone kwamba hili jambo, na kama vile ahlul ilm walivyozungumzia jambo kama hili la mtu tariku swala, jambo la kwanza asiswaliwe ndani ya msikiti, aende akaswaliwe kule katika makaburi. Jambo la pili, asishindikizwe janaiza lake, isipokuwa watu ambao kwamba wanauweza kuibeba ile janaiza na kufinika mchanga wa kaburi, bas hao ndio ambao kwamba waende kumshindikiza janaiza lake, ili kusudi kuonesha mfano wa wale ambao kwamba walioko nyuma kwamba hili jambo alilofanya huyu ndugu yetu ni baya, na sisi kia tutaendelea na hivi, basi mwisho wetu pia na utakuwa mbaya, utakuwa ni mwisho wa aibu kama mwisho wa huyu ambao kwamba uliompata. Kwa hivyo Mtume anasema swalieni mtu wenu. Kwa hivyo ina maana kwamba kumswalia maiti katika yale mambo ambayo kwamba ni lazima kumfanyia maiti, kumkafini, yani ni kumfunika sanda au kumuosha. Mwanzo kumuosha ni lazima maiti aoshwe. Kutawadhishwa ni sunna, sio lazima. Kutawadhisha ni sunna. Kwa hivyo kuoshwa ni lazima maiti aoshwe. Jambo la pili, maiti kuswaliwa ni lazima aswaliwe salatul janaza. Na jambo lingine, maiti kwenda kusitiriwa, yani kuzikwa, hii ni lazima katika mambo ambayo kwamba afaa afanyiwe yule ambaye kwamba aliyekufa, isipokuwa tu ikiwa mtu ambaye kwamba aliyekufa katika jihadi, huyu ni haramu kuoshwa, na ikiwa ni haramu kuoshwa, basi vile vile ni haramu kuswaliwa, kwa sababu ulama ulfiqhi ama fuqaha wanatuambia mtu yoyote ambaye aliyeshindikana kuoshwa, mtu huyu ni haramu kuswaliwa. Yoyote amekufa ndani ya kisima, tukajaribu namna kivyovyote kumtoa, tukashindwa kumtoa, akawa yuko pale pale, basi tukasema madamu imeshindikana, wacha tukifukie hichi kisima liwe kama nini, kaburi lake. Tumeshindwa kumtoa, tukashindwa kumuosha, basi mtu huyu hatuwezi kusema basi madamu yuko hapa hapa, wacha sisi tufanye nini, tumswalie. Mkimswalia mwapata madhambi. Mtu amezama ndani ya nini, hata salatul ghaib, hata salatul ghaib ni haramu, haifai kumswalia yeyote ambaye kwamba iliyoshindikana kuoshwa au kutayamamishwa. Mtu ikiwa ametamamishwa kama wale waliokufa katika bahari, mtu akifa katika bahari ikiwa amekaa siku nyingi huwezi muosha na maji, kwa sababu zile nyama yake yatoka hivi kama vile mnyama au kama vile nyama iliyochomwa katika tanuri, ile mwili wake umeharibika sana huwa na nini na ile bahari. Tuseme ikiwa imeshindikana hata kutayamamishwa, huyu bwana hatuwezi mfanya kitu chochote, wacheni tumzike hivi hivi, ni haramu kumswalia, ni dua tu peke yake, Allahumma fil lahu. Lakini Allahu akbar, zile takbiri ambazo kwamba tunazozipiga katika swala janaza, mtu ambaye kwamba iliyoshindikana kwake yeye kuoshwa, basi vile vile ndio maana ukakuta wale ambao kwamba wanakufa katika jihadi kwa sababu hawaoshwi, na vile vile basi pia wao huwa hawaswaliwi, huzikwa tu mubashara moja kwa moja. Kwa hivyo inshallah taala kesho tutakuja kuona, au kesho ni Jumaa, Jumamosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituweka hai, tutakuja kuona arkanu, nguzo za salatul janaza ambapo kwamba ni saba, ili salatul janaza iswihi na itimie na ikubalike mbele Allah tabaraka wa taala, ni lazima ipatikane hizi nguzo saba. Tutakuja kuziona ni zipi hizo nguzo saba ili salatul janaza ipatikane au iswihi. Baada hapo tutaingia katika swala za sunna. Baada ya swala za sunna tutakuwa tushamaliza kulingamana na mpangilio wa kitabu kuhusiana na mlango wa swala. Tutaingia katika mlango wa saumu, na imekuwa ni khairi kwa sababu tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini si yote tutakayoyakumbuka, lakini naamini mengi tutajifunza na tutayajua, Ili Ramadhani itakapoingia utajua kwamba hili nikilifanya saumu yangu iko sawa, hili nikilifanya saumu yangu inapungua thawabu, hili nikilifanya saumu yangu inazidi ajiri. Kwa hivyo inshallah taala, Jumamosi kwa uwezo wa Allah tutakuja kueleza nguzo za swala janaza ambapo kwamba ni saba. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wa sa'adallahu awqatakum wa ila liqa.